Moto, moto, moto. Unakubali kuwa maskini. Eh? Wazi, wazi, wazi. Inuka ukaangaze. Bwana asema nami. Ipokee neema hiyo. Ona, ona, ona. Pokea, pokea, pokea.
Mtazamaji wa Wajina TV, leo ni siku nyingine ambapo nimeona nikutafutie mtu muhimu sana, na hapa namleta kwako mchungaji mpakwa mafuta anayefahamika kwa jina la Jacobo. Kabla sijaongea naye kitu chochote, na tamani kukujulisha kwamba Jacobo ni mtu ambaye amekuwa akifanya miujiza ya aina tofauti tofauti, hasa ikiwemo mambo ya utabiri na mambo kadha wa kadha, lakini pia watu wengi ambao wamekuwa na shida ya mafanikio wametumia fursa hii ya kumtafuta ili kuweza kufikia ndoto zao, na leo nimebahatika kumpata hapa. Habari yako?
Si nzuri kabisa.
Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Za uzima ndugu.
Jacobo, wewe una majina mengine ambayo unatumia ama ni Jacobo hilo hilo ambalo linafahamika?
Jina langu ni Jacobo tu.
Okay.
Yeah.
Labda kwa nini wanakuita mchungaji wa upako, mpakwa mafuta? Unafikiri ni kwa nini na upako ni kitu gani?
Bila shaka ni kwa sababu ya kazi wanayoiona, ndio maana naita mchungaji mwenye upako. Na upako ni nini? Upako ni nguvu ambayo inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Kwa hiyo ndio maana wengi wananiita mchungaji mwenye upako kwa sababu wameona jinsi gani Mungu aliobadilisha maisha yao. Yeah.
Labda kuna kitu gani ambacho umewahi kukifanya hasa kupitia sehemu yako hiyo ya upako na uchungaji ambacho kimewahi kuleta mafanikio kwenye jamii hasa kwa nafasi kubwa?
Ni vitu vingi sana. Ni vitu vingi sana. Nafikiri kwamba wamekuwa wakiona jinsi gani ambavyo watu wamekuja walemavu na wakirudi wanatembea, lakini pia waliokuwa hawana watoto. Mwaka jana nimefungua watu wengi wenye HIV, na mwaka huu hapa nimekuwa na kongamano kubwa sana mno ambalo ile kongamano lilikuwa la maisha halisi. Kwa hiyo Mungu alijifunua sana mno kwa namna ya pekee sana mno sana mno, na ndio maana nasema kwamba upako ni nguvu ya kubadilisha maisha ya mtu. Hey, maisha ya mtu hayawezi kubadilika bila upako. Na watu wengi hawajui upako ni nini. Haikuwezekana kuwa rahisi kwamba Daudi kuja kufika kwa mfalme, isipokuwa ni pale alipokutana na Samueli, na Samueli akasukuma upako juu ya Daudi, na Daudi akawa mfalme on future. Kwa hiyo upako ni nguvu ambayo inaweza ikabadilisha maisha ya mtu, inabadilisha ndoto ya mtu. Aliyekuwa angekuwa maskini, lakini upako ukishaingia ndani yake tayari mtu huyo anakuwa na nguvu ya kulichi, ya kuwa tajiri. Kwa hiyo upako ni nguvu ya kubadilisha maisha ya mtu kutoka katika magonjwa kwenda katika uzima. Ndivyo mpendwa.
Kuna watu ambao wanapitia matatizo mengi sana hasa upande wa uzazi. Wakifika kwako wanaweza kupata huduma na wakafanikiwa kupata watoto.
Very rahisi, kwa sababu naamini kwamba wao wenyewe wakishuhudia jinsi Mungu alivyotenda shuhuda mbalimbali watatiwa moyo, kwa sababu Mungu amenitumia sana katika hilo, na watu wengi wamefunguliwa sana, waliokuwa wana watoto leo wana watoto, kwa maana Bwana ametenda makubwa sana juu yao. Kwa hiyo nina hakika kwa asilimia nyingi 100 kwa 100 wakija watapata watoto.
Kwa yule ambaye hamfahamu mchungaji Jacobo mpakwa mafuta, wewe ni mzaliwa wa wapi na historia yako kwa kifupi?
Mimi ni mzaliwa Kasulu, Kigoma, lakini kwa sasa niko Mwanza, Mkolani, Kasese. Ndio niko hapo.
Una kanisa pale au
Ya, na kanisa mahali pale Mkolani. Kubwa tu.
linaitwaje bwana? Waelekeze watu waweze kufika kanisani kwako.
Kanisa la DRM. DRM.
Maeneo gani?
Kasese Mkolani pale.
Aha.
Ya, Mwanza Mkolani.
Okay.
Kifika mahali pale akiulizia mchungaji Jacobo, ni mchungaji anayefahamika mno. Ya, na wakati mwingine redioni vipindi vya Jumamosi pale Living Water waga navyo. Ya.
Kumekuwa na wimbi la uibukaji wa manabii. Manabii ambao wamekuwa wakitoa mambo makubwa sana, wengine wamekuwa wakitabiria hata nchi. Tumeona kuna watu walikuwa wanatoa utabiri kwamba katika uongozi wa rais hivi na hivi na hivi itatokea hivi. Wewe unafikiri hiko kitu kiko sawa?
Hicho kitu kipo sawa kwa sababu maisha yetu yanategemea maelekezo ya rohoni. Kwa hiyo kila mtu muonekano wake sio uhalisia wake, isipokuwa uhalisia wa mtu ni rohoni. Kwa hiyo Mungu ndio kiongozi wa maisha ya rohoni. Kwa hiyo hicho kitu cha manabii kutabiri uongozi utakavyokuwa ama malaika utakavyokuwa ai itakavyokuwa ni sawa kama jinsi Mungu alivyoweza kuelekeza, kwa sababu maisha yetu ya duniani ni kopi tu, uhalisia uko rohoni. Kwa hiyo maisha yako rohoni Na kumfahamu mtu kwa kina zaidi au ya baadaye unayafahamu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ndiko kuna maisha halisi. Yeah.
Wewe kwa sasa unaweza ukawa na utabiri gani hasa kwa nchi yetu ya Tanzania?
Kwa nchi yetu Tanzania, utabiri wangu ambao nimetabiri tangu kanisani na hivi leo naweza kuongea, nchi yetu inaelekea mahali pazuri sana. Na tangu mwanzo inaelekea mahali pazuri, kwa maana yeye ambaye amebaki ni ambaye amebaki ameshikilia kile ambacho alikuwa nacho aliyekuwepo. Kwa hiyo na hakika kwamba Mungu amemwachia Joshua. Kulikuwa na Musa, sasa amebaki Joshua. Na mara nyingi Joshua alifanya mara mbili zaidi ya Musa. Kwa hiyo naamini kwamba pale paliposalia Samia ataongezea, na uhakika mkubwa, na nina imani naye.
Sawa.
Yeah.
Labda kwa watu ambao wasiofahamu juu ya shughuli ambazo zingine unazifanya, hasa kwa upande wa upako na mambo ya kimungu zaidi, kuna kitu gani ambacho ni kigeni watu wakifahamu kuhusu uwezo na upako wa Jacobo kupitia Mungu?
Napenda kuwafahamisha tu. Kwa asili yangu mimi ni mtu wa maombi sana tangu ningali mdogo sana mno. Kwa hiyo sababu ya kupata upako ni kusudi la Mungu pamoja kuwa na jinsi alivyoniandaa kwa mwombaji mno. Na kuna wakati mwingine mtu kutamani kuwa kama jinsi nilivyo, lakini sio rahisi kwa sababu kuna gharama nyuma yake. Kuna mengi nimepitia yaliyofanya kuwa mwenye upako huu. Kwa upako hautokei tu, bali upako unaandaliwa, lakini pia nyuma yake kuna nguvu iliyonifanya kufika hivi. Kwa hiyo niseme kwamba kitu kile ambacho hajui ni kwamba apate kujua tu kwamba upako ni nguvu ya Mungu ali hai, na bila upako maisha ya mtu yeyote yule haiwezi kubadilika. Kwa hiyo anahitaji kuwa na nguvu ama kukutana na mtu aliyepakwa mafuta na Bwana ili abadilishe maisha yake, ama kufungua magonjwa, ama kumweka katika position fulani. Yeah.
Kuna watu wengi sana wameishia njiani hasa katika kumwamini Mungu, hasa baada ya kuona kwamba yale ambayo wanayaomba yanachelewa, hayaji kwa wakati. Na hivi vitu tumekuwa tukivishuhudia, watu wamekuwa wakimpenda Mungu lakini baadaye wanaingia kwenye vishawishi vya kidunia na wanajikuta wamemkosea Mungu kwa sababu wanahisi wamecheleweshwa. Kuna watu ambao wanaumwa kwa muda mrefu na wanamtegemea Mungu na kila siku wamekuwa wakiomba, lakini wanahisi kucheleweshwa na baadaye wanakengeuka na kwenda upande wa pili. Wewe una neno gani la kuambia?
Mimi binafsi niseme kwamba neno la kuambia ni kwamba inawezekana aliyekutana naye alikuwa anahisi kuwa na upako, lakini hakuwa na upako halisi, kwa sababu hakuna mtu aliyekutana na Yesu maisha yake yakubadilika. Kwa hiyo sisi tu wawakili wa Yesu. Kwa unaponiona mimi ni sawa na umemwona Yesu ndani yangu, kwa sababu Yesu yu ndani yangu mimi. Hasa mtu aliyekutana na Mungu maisha yake yalibadilika hata kumuona tu. Ndio maana wengine walimuona tu Yesu maisha yakabadilika, wengine waligusa pindo la vazi maisha yakabadilika. Kwa hiyo alikata tamaa, inawezekana alimkutana na mchungaji, na kidesturi mchungaji na mtume na nabii tofauti ipo. Wapo watu ambao wametumwa kwa kazi rasmi, yani ametumwa rasmi kwa ajili ya kufungua watu, ametumwa rasmi kwa ajili ya kubadilisha maisha ya mtu. Kwa hiyo mtu huyo hapo, mimi niseme kwamba ni wavute tu, wasikate tamaa, wakutane na mtumishi wa Mungu ambaye ana upako wa kubadilisha maisha yao, maisha yao yatabadilika. Inawezekana ivunjika moyo kwa sababu alikutana na mtumishi na yeye ambaye anahitaji pia kusukumwa. Kwa hiyo na yeye hawezi kumsukuma mtu ikiwa na yeye bado anahitaji kusukumwa. Yaani upako naye hana, anahitaji upako. Kwa hiyo anakutana na mtumishi ambaye bado naye ni mhitaji wa upako. Kwa hiyo maisha hayawezi kubadilika hapo.
Okay.
Majibu hayawezi kupatikana.
Mtumishi Jacobo mpako mafuta, kuna namna nyingi sana za kuhudumu hasa katika kipindi hiki ambacho sayansi na teknolojia imekuwa pana sana, yani dunia imekuwa kama kijiji. Kuna wengine wanahudumu kupitia namba za simu, ama wewe huwa unahudumu kwa njia gani? Na kama itakuwa unatumia namba za simu, tafadhali tungeweza kupata mawasiliano kwa ajili ya manufaa ya mtazamaji wa Wajina TV.
Yeah, nashukuru sana. Na kwa namba ya simu na hudumu pia, lakini pia kumkaribisha kanisani vyema zaidi. Namba yangu ya simu 0746 5173 61. Namba yangu hiyo hapo. Nawakaribisha wote wakaribie waone mkono wa Bwana. Mungu atabadilisha maisha yao. Na kama kuna mtu alivunjika moyo, basi ni muda wake asivunjike moyo tena, asikate tamaa tena. Neema ya Mungu imeshuka kwa ajili yake. Mungu alimtuma mtu kwa ajili ya watu, nami nimetumwa kwa ajili ya watu. Yeah.
Mtazamaji wa Wajina TV, umeweza kumsikia mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta Jacobo kutoka Mwanza kama alivyoweza kujieleza mwanzo mpaka mwisho, lakini pia ameweza kutaja namba yake ya simu kwa wale ambao wana mahitaji ya aina tofauti tofauti ya maombi na kila kitu, ili kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto zao. Inawezekana pengine umeweka malengo makubwa sana ya mafanikio, lakini unaona kama umechelewa sana. Unaweza ukawasiliana naye kwa namba za simu ambazo amezitaja, ama wewe ambaye unazitazama zinazopita hapo chini kwenye channel yako hii ya Wajina TV. Lakini pia nikusii wewe ambaye unatutazama uweze kusubscribe na kulike na comment, lakini pia unaweza ukatuambia unatutazama ukiwa wapi. Behind the camera niko na Kax Faridi. Asante.